Shikwa. Ya, nikasikia mlango unashikwa. Nilisikia mtu anakuja, alafu ghafla nasikia mlango unashikwa. Nilistuka. Nilisema, kuna mtu chooni? Alisema, mimi shemeji yako. Fungua basi. Nikamwambia, shemeji, samahani, samahani, usifanye hivyo. Nimekwambiaje? Wanakuwa dadako anione hapa. Fungua mlango. Lahma nakwambia, nilichukua kanga yangu juu pale. Nilichukua kanga, nikajifunga. Kisha nikafungua mlango. Nikamwambia, bye, kama unataka kujisaidia ingia jisaidie. Lakini shemeji hakuwa ni kujisaidia. Alinisukuma mpaka chooni. Yaani ukuta wa choo. Alafu akafunga mlango. Kisha akalazimisha nimpe romance. Kweli alifanikiwa kunibana ukutani na kunyonya mate mdomoni mwangu na kuja kwenye mdomo wake. Nikamwambia, shemeji, hii ni hatari. Akaniambia, sijali hatari kiasi gani, lakini najali kwamba ningepata penzi lako. Nakuomba usifanye hivyo, nitakuja mwenyewe chumbani. Hapana, huwezi kuja, lakini nitatumia nafasi hii hii ya chooni. Lakini shemeji alichukua kanga na kuivuta na kuitundika juu, nikabaki kama nilivyozaliwa. Jamani, shemeji alikuwa mkorofi. Alichofanya shemeji, alianza kucheza na maziwa yangu. Nikawa nagugumia tu, sitamani hata kupiga kelele, maana mimi mwenyewe nilikuwa nimezidiwa. Tangu nitoke Tanga kuja Dar es Salaam sikuwahi kupata mwanaume, na huyu shemeji yangu ndio mwanaume wa kwanza kabisa hapa Dar es Salaam kunifanyia kitendo. Alianza kucheza na chuchu zangu taratibu, ulimi kitovuni, ulimi kwenye tumbo. Kibaya zaidi, shemeji alifika mpaka kwenye kitumbua, yaani kwenye kitumbua. Alianza kunyonya kitumbua changu taratibu, kitumbua changu taratibu. Kitumbua kilianza kutema udenda, yaani ngoma ilikuwa tayari ishaitika. Udenda ulikuwa unadondoka wenyewe chini ya floor, lakini shemeji hakujali. Alitembea na kitumbua ndani ya dakika 30 tukiwa bafuni. Yaani nilikuwa naogopa, lakini kwa utamu nilifanya nijisahau. Shemeji hakuishia hapo, naambiwa. Shemeji aliniegamiza, alafu akafungua boga. Yaani alikata boga na kisu chake, alafu alitumbukiza ulimi kwenye boga ili aonje ladha ya boga ina ladha gani. Ah, shemeji fundi bwana. Shemeji alianza kunyonya boga pale kwenye tundu kabisa taratibu, na mimi nikajisikia nipo dunia nyingine. Sikupiga kelele, nikawa nagugumia tu. Shemeji, mbona unafanya hivi? Shemeji, unanifanyia nini? Shemeji, nakuomba niache. Nikiwa nalalamika huku nasikia utamu, macho nimeyafumba. Huwezi amini ndugu msikilizaji, shemeji.